Yes bwana, kama nilivyokuambia tunaenda kupiga story mbili tatu na washikaji. Kama unavyoona hapa tumeshakaa na washikaji, tunaenda kupiga story mbili tatu. So wataenda kujitambulisha wanaitwa nani na wanasoma nini na wako mwaka wangapi. So hebu nenda wakasikilize kitu ambacho wanaenda kusema. Bwana, mambo vipi?
Eh bwana, mambo fresh.
Shwari.
Shwari kabisa.
Mtazamaji wa MURO TV anataka kufahamu wewe unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Emmanuel Andrew aka Chris Boy.
Au sio? Bwana, kama msikia anaitwa Emmanuel Andrew, ameshataja na AKA yake, lakini sio shida. Niko na washikaji wawili. So mshikaji mwingine huyo hapa na yeye anaenda kujitambulisha anaitwa nani. Bwana, mambo vipi?
Fresh shwari kama kaa.
Shwari, inakuwaje? Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Rajab Saidi,
Au wa chuo gani?
mwanafunzi chuo cha TRACDI.
So, narudi kwa mshikaji hapa kupiga story mbili tatu pia. Bana, mimi nataka kufahamu kitu kimoja. Hiki chuo cha TRACDI, yani labda kwa kirefu chake ili mtazamaji wa MURO TV aweze kufahamu nini maana ya TRACDI, ina maana gani?
Urefu wa neno TRACDI ni Tanzania Research and Career Development Institute.
Yes bana, alivyomsikia nafikiri mtazamaji wa MURO TV umeshafahamu tuko kwa chuo gani mpaka sasa hivi. So tunaendelea na story mbili tatu. Kipindi chetu kinaitwa Maisha Yangu na Magumu Niliyopitia. Tuko maeneo hapa ya reception ya TRACDI. So washikaji watatuambia mambo mengi sana ambao wamepitia. Bana Emmanuel, wewe umepitia maisha, nafikiri umepitia katika maisha mbalimbali na nini. Sisi tunataka tufahamishe kama mtazamaji wa MURO TV aweze kufahamu labda kwa historia yako fupi mpaka sasa hivi uko chuo cha TRACDI.
Okay. Kwanza kwa stori yangu fupi nilikuja hapa TRACDI 2016. Ni chuo kizuri tu ambacho kinatoa kozi mbalimbali, ingawa mimi nachukua kozi ya maendeleo ya jamii. Kwa hiyo nipo kwenye hiyo department na ndo huu mwaka ndo mwisho wangu wa kumaliza, mwezi wa 7 nitakuwa nahitimisha masomo yangu ya maendeleo ya jamii. Kwa hiyo natarajia kuwa afisa maendeleo baadaye pia.
Yes, unatarajia kuwa afisa maendeleo na umekuja hapa chuo cha TRACDI mwaka 2016. Lakini mtazamaji anataka kufahamu toka wewe umezaliwa mpaka sasa hivi ulipo katika chuo hichi hapa. Anataka kufahamu maisha yako yalikuwaje.
Okay. Kwanza mi ni mkazi wa Arusha. Nimetokea Arusha, nimekulia Arusha, nilisoma shule ya msingi kule kule na sekondari nilisoma shule ya Lowassa Secondary School, najua nadhani watu wengi wanamfahamu, iko Monduli pale. Nimehitimu pale, lakini mambo yakuwa sio vizuri zaidi, kwa hiyo ilibidi tena niongeze elimu pia. Kwa hiyo nikaenda Bishop Dani pale nikasoma, nikamaliza pale Bishop Dani. Naamini harakati za maisha zilikuwa nzuri sana, kwa hiyo sikuweza kuendelea na shule haraka haraka vile. Kwa hiyo nilifanyiwa shifting, nikabidi nikafanye kazi kwanza ili niweze kupata nini ada ya kuweza kwenda kuendelea kusoma na masomo ya chuo. Kwa hiyo nikaenda Mwanza. Mwanza kule ilikuwa rahisi sana kufanikiwa kwa sababu sikuwa na ndugu yoyote ambaye namjua na yani nilikuwa sina mazingira ya mtu yoyote ambaye najuana naye. Kwa hiyo nilivyoenda kule ni washikaji tu nilikuwa nao pale, nimekutana nao tuko geto hivi kawaida, lakini habari ya kusema kwamba utakula nini au utaishije ni kitu kigumu sana. Mtu ameshakupa malazi, sehemu ya kukaa, huwezi kumuomba hata na vocha basi, umeona.
Yeah. Hebu kidogo kidogo hapo kwamba ulipokuwa Mwanza, Mwanza ulikuwa maeneo gani?
Nilikuwa Mwanza pale Nyamanoro. Nyamanoro pale ndo nimekaa jengo la nadhani alikuwa anajulikana sijui Shumai pale Kigorofani pale. Nilikuwa pale hivi nimeishi sana pale kama miezi 6 hivi nadhani, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi mjini kwenye duka la Muhindi.
Okay, labda mpaka unafika Mwanza, hayo ni maisha ambayo umepitia. Labda wazazi wako kwanza wao walikuruhusu au uliamua kwenda wewe mwenyewe?
Nilivyoona kwamba sasa kwamba mzee unajua akishamaliza chuo bana au masomo sekondari ushasoma umemaliza upo nyumbani, mzee hawezi kukupa hela vocha au kwenda kununua suruali au t-shirt. Kwa hiyo inachotokea ni kwamba wewe sasa kujituma. Sasa nikawa na channel nyingi za marafiki wakaniambia bana brother, ruka hivi njoo tufanye harakati. Mimi nikaruka tu kwa sababu sasa haikuwa na namna yoyote. Nikamwelekeza tu mzee Maza, lakini wengi Maza hakukubali. Pia hata baba na yenyewe hakuafiki kwamba niende kule. Kwa hiyo kilichotokea ni mimi tu nikajiamulia safari. Safari yenyewe nimeenda tu kigumu, nikibishi sana. Nakwambia.
Sawa, nashukuru.
Mtazamaji wa MURO TV, umeshamsikia mshikaji mmoja hapa ameshajielezea kwamba toka amezaliwa maisha amepitia mpaka alipofikia stage ya kwenda kutafuta maisha Mwanza ya maeneo ya Nyamanoro. So unaona kwa kifupi historia yake fupi alivyoishi ya, lakini bado kipindi chetu kinahusu maisha yangu na magumu niliyopitia. Naenda kwa mshikaji hapa kujua kwamba wewe ulivyozaliwa, historia fupi tu ya maisha kuanzia pale ulipozaliwa mpaka hapa ulipo chuo cha Trust.
Mi natokea pande fulani hivi inaitwa Itigi. Itigi ni sehemu fulani hivi ambayo ipo ndani ya mkoa wa Singida. Ilikuwa ni wilaya ya Manyoni, ila sasa hivi imekuwa wilaya pia hiyo Itigi. Mimi nimezaliwa pale hospitali ya St. Gaspar, nimekulia pale, nimesoma pale mpaka hivi nao kana kwamba ni familia yangu ipo yote kule. Kutoka mpaka nimezaliwa kana kwamba mimi nimesoma pale, nimesoma shule ya msingi Itigi. Nimemaliza, nimeingia shule fulani inaitwa Kimadoi, ni kata hiyo. Kimadoi, nimemaliza form 4 2015, nimestiki kitaa nini, kutafuta harakati za hapa na pale nini, imesonga songa hivyo hivyo kimtindo, lakini katika moja na mbili unakutana na wazee mnashauriana moja mbili tatu nini, wakasema kana kwamba nini, sogea hatua fulani ukajaribu tena, kana kwamba nini, ujue nafasi yako ilikuwa kitu. Nikaja nikajisogeza domu nini, ndo nimekuja kusoma hapa nini, niangalie harakati zangu za mbele nione inakuwaje.
Ya, mtazamaji amesikia, lakini pia kuna moja ambalo hajalifahamu, labda familia yenu mlizaliwa wangapi?
Si katika familia yetu tupo kama mtu tano hivi. Mtu tano wote wanaume yani tumezaliwa.
Hatari sana. So ya kumsaidia mama habari za kupika nini,
Si tumelelewa na bibi mzaa baba. Mimi nimelelewa na bibi mzaa baba ni kwa upande wangu mimi hapo, kwa sababu kiukweli mimi sina mawazo, si unajua moja na mbili nini, na mazao wangu mmoja hivi ambaye ananisupport sana katika masuala yangu. Kwa hiyo namshukuru sana.
wawili mameni, huku watu watano mameni. So nataka pia kufahamu sasa, narudi pia kwa mshikaji hapa, kama nilivyokuambia kipindi chetu kinaitwa Maisha Yangu na Magumu Niliyopitia. Unajua katika pitapita ya kila mtu huwa kuna maisha ambayo mtu anafurahia na mengine hawezi kufurahia. So nataka nirudi kwa mshikaji hapa niweze kufahamu, tuweze kufahamu, wewe mtazamaji wa MURO TV uweze kufahamu ni magumu gani mshikaji amepitia na ili uweze wewe kujifunza kitu. Eh bana, hebu tuambie kuna gumu lile kabisa ambalo ni zito katika maisha yako halijawahi kutokea na hufikiri kwamba kuna lingine litakuja litokee baadaye, hata kama litatokea litatokea baadaye, lakini tunataka kujua lile ambalo limekutokea mpaka sasa hivi hapa ulipo ni gumu zaidi ya yote. Ni gumu gani hilo?
Okay, kuna jambo moja siwezi kulisahau yani katika maisha yangu. Ilinisikitisha sana kwa sababu nilipata girlfriend mwaka 2014 na yule mwanamke tulipendana sana. But ilitokea kwamba anatakiwa kwenda kwao. Umeona, anatakiwa kwenda kwao ni mbali kidogo pale na Arusha mjini, ni issue kama nauli kama 7,000 hivi kutoka pale. Umeona, sasa mimi nikawa nipo Arusha na Arusha ndo nyumbani, kwa hiyo siwezi kutoka toka kwenda sehemu nyingine tofauti na pale nyumbani. Kwa hiyo mwisho wa siku ikabidi nimwambie poa, wewe nenda afu nitakuwa nakuja huko au utakuwa unakuja huko Arusha, tunakutana tunapiga story hivyo na hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa nishamzoea. At the end of the day alivyoenda kule,
Ngoja kwanza, alikuwa anaitwa nani?
okay,
Au jina lake huwezi kulitaja?
naomba nisilitaje.
Aha, okay, endelea.
Asa alivyoenda kule ikabidi sasa tuwe tunakutana kila baada ya muda, umeona. So kila baada ya mwezi anakuja au mimi naenda kule kwao, tunakutana sasa, tunakaa fresh, company inaenda. Lakini mwisho wa siku nikaja nilikosea, ni kitu fulani hivi, nilimpa rafiki yangu simu yangu ya mkononi ili achati na girlfriend wake. Sasa walikuwa wanachat kupitia WhatsApp, umeona. Sasa kitu ambacho kilitokea ni kwamba yule jamaa alimuomba demu wake amtumie nini? Amtumie picha kupitia simu yangu ili aweze kuzipata, ili amuone demu wake amemiss picha zake nini na chatting zile, si unajua. Sasa chatting zao zilikuwa sio nzuri sana, manake na mimi sikuwa na aina ya mapenzi kama hayo. Kwa hiyo nimetoka pale mchana nyumbani saa 7 hivi naenda kukutana na demu wangu sasa, naenda kukutana naye town. Sehemu fulani panaitwa AQ, ipo Arusha, AQ Hotel iko pale chini, stendi tu kwa chini.
Sasa nimetoka pale nimeenda nimesahau kufuta zile message za yule jamaa. Kwa message zake zote zipo kule, picha nini, kila kitu kipo kule. Nimeenda mimi nampaga simu yangu demu wangu, namwambia bana chukua, akiniomba anachukua, anafanya kitu anavyotaka. Na mimi nilikuwa busy na simu ndogo, kwa hiyo nilikuwa na chat huku nikampa simu kubwa. Sasa mwisho wa siku akaingia kwenye conversation za WhatsApp. Alivyoingia akakuta mbona kuna namba mpya afu kuna picha nyingi zimeingia na kuna message nyingi, mbona sielewi. Na before hata hilo tukio halijatokea aliniomba sweta, alikuwa anahisi baridi. Mi namtaniaga sana, kwa hiyo nikamwambia sikupi hilo sweta. Akawa amenuna. Sasa kununa, kumbe nimeongeza kosa juu ya kosa, umeona. Sasa alipoona zile message mtu akaanza kulia pale. Sasa nikashindwa kuelewa vipi mbona mtu analia. Lakini mi akachukua simu akanirudishia, mimi nikaiweka mfukoni. Baada ya muda kama saa mbili mbili hivi akaniambia hebu tuondoke, mimi nitakiwa niwahi, kwa sababu yeye alikuwa anakaa mbali na pale.
Hebu ngoja kidogo, ngoja kidogo. Nafikiri mtazamaji umesikiliza kisa cha mshikaji hapa ambacho amepitia. Ya ni kisa kigumu sana kwa mtu yote yule, kwa sababu friend huwa tunaaminiana, washikaji huwa tunaaminiana. Unapokuwa na watu, mtu ambaye unamkubali kama rafiki na nini, lakini pia huwa inatokea binadamu yote kwamba anakuwa hajakamilika. So kuna ile kuazimana vitu, hata nguo unaweza kumwazima mshikaji, unaweza kumwazima labda sindano yenyewe, hata kama ni kitu kidogo sana. So lakini kinachotokea wakati mwingine unakuta mtu mwingine matumizi yake yamekuwa ni mabaya, lakini pia katika kuelezea kitu, unajua kila mtu katika tafsiri yake huwa na tafsiri tofauti. So mshikaji kwanza anatueleza gumu lake ambalo amelipitia. Kabla sijaenda kwake, narudi kwa mshikaji hapa, alafu tutaendelea na story ya mshikaji, au sio bwana? Au mtazamaji wa MURO TV anataka kufahamu ni magumu gani ambayo, au ni gumu gani lile zito ambalo ulilipitia ambalo mpaka sasa hivi wewe unalo. Maana bado hakuna gumu jingine ambalo limeshakuja na kuliondoa lile gumu ambalo ulishalipitia wewe.
Kwa upande wangu mimi hapa ni gumu ambalo nimepitia. Ilikuwa ni yani katika familia yetu upande wa bibi mzaa baba na bibi mzaa mama, yani kulikuwa kuna mvutano kana kwamba nini, yani wanataka kila mmoja yani anataka anilee mimi. Yani mimi hilo ndo gumu ambalo nimepitia, kana kwamba yani kulikuwa kuna mvutano mkubwa yani katika familia yetu, yani hawa wananitaka na hawa wananitaka, ila sasa mwisho wa siku familia ya upande wa bibi mzaa baba ilishinda, yani kana kwamba nini ilikubali mimi nikasimama kidedea, nikalelewa kwa upande wao, unaona mpaka leo yani. Ila
Ngoja ngoja. Kwa hiyo wewe katika mvutano huu hapo, wewe ndio uliamua kwamba mimi naenda kwa upande wa bibi mzaa
ya mimi hapa niliamua hivyo.
au ndio maisha.
Amna, sasa unajua yani kipenda choroo yani, si unaelewa? Amna, kawaida sana, ni kawaida sana.
Si
Amini bro. Sasa katika moja na mbili yani familia ya upande wa bibi mzaa baba ilisimama kidedea yani mpaka mimi yani ikanikuza ni mpaka leo hii nini naishi nao nini safi, ila unajua kana kwamba kama unajielewa, lakini upande wa pili unarudi tu nini mnaongea nao nini safi, kiroho safi, mambo yanaenda, si unaelewa? Kana kwamba mnarudisha yani ule upendo wa familia unaurudisha, unakuwa pamoja yani mnaendelea kuishi yani.
mtazamaji, kama unavyomsikia, huyu ni kisa cha familia ambacho alikutana nacho. Tunataka yani kwa muda ule wewe tunataka kufahamu
Mimi nilikuwa najisikia vibaya kana kwamba nini, hawa wananitaka kilazima na hawa wananitaka kilazima. Kwa hiyo sasa mvutano unakuwa sio poa, kwa sababu yani unaweka chuki. Sasa ile chuki haifai, si unajua? Sasa katika moja na mbili, afu ukiangalia sisi ni binadamu, unajua kuna leo na kesho. Ila still mpaka leo nini familia zinaongea tu, si unajua?
bwana, kama unavyomsikia mshikaji alijisikia kweli vibaya kwa sababu kila familia ina kumchukua ikamlee na nini, ya kwamba labda wametoka na nini, unajua. So hilo ni gumu lake ambalo alipitia. Narudi kwa mshikaji ili tuendelee na story ya mshikaji, kwa sababu story ya mshikaji ni ndefu, lakini pia story hizi hapa ambazo washikaji wanazungumza kwa maisha ambayo wamepitia, magumu ambayo wamepitia, ni fundisho kwako wewe mtazamaji wa MURO TV, ujifunze, kwa sababu yamkini wewe unayoyapitia unaona kwamba kwako ni magumu sana, lakini unaposikiliza story za watu kibao ndio utajua kwamba kumbe kuna watu wengine ambao wanapitia story nyingine ambazo ni kubwa na nzito, ambazo zilifikia stage wao wakajiona kwamba wao sio wao tena, au sio? So tunaendelea na mshikaji hapa. So mshikaji baada ya pale na nini na nini na nini, mpukshani zote au kamruhusu akaondoka. Sasa ukaenda kuonana naye, mshaenda kuonana naye pale, Umemnyima sweta, ulivyomnyima sweta then akamkama umeagana akaondoka akati analia. Aha, baada ya hapo ikawaje?
Kwanza ilibidi nimsindikize hadi sehemu anapopandia gari. Kwa hiyo alipopanda gari nini ndo akanitumia message akaniambia mtu fulani ni nani? Maana yule alituma message, message ya kwanza aliyotuma ibidi atume jina lake, mimi mtu fulani, kuna mtu ananitafuta kwenye hii namba. Sasa akaniambia mtu fulani ni nani, akiwa kwenye hai sasa ashaondoka. Sasa mimi nikashtuka sasa kuingia mfukoni kuangalia message zile, simu yenyewe imelokiwa kwenye message. Umeona? Sasa pale ndo nilipagawa kabisa yani bro. Yani sikuwa na hali, afu yule mwanamke nilikuwa nampenda kweli. Umeona? Mimi najua unajua.
Yes bana, kama unamsikia mshikaji kwamba yuko kwenye issue ya mapenzi na kama unavyojua kupenda nini sio issue ambayo ni ndogo sana, si unaelewa? So mshikaji alikuwa anampenda sana yule dem. So baada ya hapo ikawaje mshikaji?
Mwisho wa siku mimi nikamwomba radhi nini akanisamehe, lakini ile aibu labda hakuweza kuivumilia, umeona. Akaniambia kwamba bana, mimi sitaweza kuendelea na wewe hivi. Niliumia sana yani. Ila sikuweza tena kumuona kwenye macho yangu, yani hadi leo sija kumuona, lakini niliwasiliana na mtu akaniambia kwamba saizi ana mtoto na ameolewa. Ndio kitu ambacho kiliumiza zaidi, yani niliumia sana, ni kitu nzito sana.
Mshikaji kama unamsikia mtazamaji wa MURO TV, yani aliumia kinoma noma, si unajua mapenzi yanauma mzee. Sio usifikiri mchezo. Kama wewe unampoteza demu wako hivi hivi, usifikiri wenzako wanakubali kumpoteza hivi hivi. Kitu kinauma. So toka pale yani ulivyopotezana naye ukasikia ameshazaa na mtoto. Ya, mimi nataka bado tunataka kufahamu, mtazamaji wa MURO TV anataka kufahamu. Yani ulikuwa na maumivu kiasi gani? Kwanza siku ile alipokuambia muachane na baada hapo ulipokuja kusikia amna mtoto. Je, katika hivyo vipindi viwili tofauti maumivu yalikuwaje?
Kipindi alivyoniambia kwamba naomba tuachane, da, yani kwanza nilikuwa katika mazingira ya nyumbani, ilikuwa ni Krismasi, mwisho wa mwaka. Bana, yani afu nilikuwa mwenyewe nyumbani. So what I did there, nilienda tu dukani nikachukua mikono juu ile kubwa ile, nikanywa nyingi sana. Mwisho wa siku nikabaki tu nalia, yani naumia, maumivu ni mengi kweli. Lakini
Ngoja, ngoja kidogo, mikono juu, mtazamaji wa MURO TV hajafahamu. Hebu itaje kama ilivyo.
nikatumia cognac kwa ajili ya ku reduce zile pains ambazo nilikuwa nazo, yani mawazo yale nini, kwa ajili ya kuwa tu free. Nilikuwa sitaki kuamini kwamba hichi kitu kimetokea kweli au hakijatokea. Sasa nilikuwa sitaki kujiaminisha, ngoja nijipotezee kama sio mimi. Alafu nilivyokunywa zile pombe nikampigia simu. Kupiga akapokea mdogo wake akaniambia hayupo, ametoka kidogo. Sasa katika kutoka pale nikamwambia mimi sijawahi kumzoea kwamba asipokuwepo ampe mtu apokee simu, anaweza asipokee kabisa, lakini kama yupo na amefanya hivyo mwambie basi this is not fair, nisamee kama nimemkosea venye amefikiria, so mimi nimefanya hicho kitendo. Kwa hiyo nikawa namlaumu pia yule rafiki yangu na yule aliyetuma zile picha kwenye simu yangu, lakini at the end of the day nimekubali tu. Sasa hiyo siku niliposikia kwamba ana mtoto, basi pale ndo nikaona tu basi poa tu, haina shida, kwa sababu niliamini kama nitakutana naye, kwa sababu si unajua kama mtu unapendana naye, mnapendana sana, lakini kuna siku mtakutana na mtarudiana na mnajenga upya mzuri. Lakini sasa haikuwezekana hivyo, na ndio maana sasa kashaolewa labda na mtu mwingine, kwa hiyo siwezi kujua na bado tu sijui inakuwaje, ila
Sasa tunataka, yani mtazamaji anataka ajue kati ya hivi vipindi viwili, kipindi cha ambacho amekutumia message mwachane kutokana na zile message ameziona, na kipindi ambacho umeona umesikia kwamba ana mtoto, ni kipindi kipi ambacho wewe ulikuwa na wakati mgumu zaidi?
kipindi kile aliniomba tuachane ndo niliumia sana, kwa sababu hata kama angeweza tu kuzaa hata nje fresh, lakini niko naye fresh. Sasa hivi si wa kwangu tena, umeona, ana mtu mwingine, maana yake mimi labda sina nafasi tena kwake, umeona. Kwa hiyo hicho kipindi ndio kilikuwa kigumu sana, yani sikutaka kukaa naye mbali, hata kama ningekuwa Mwanza, hata kama ningekuwa Dar, lakini mahusiano yapo, maana yake furaha ipo. Sasa furaha haipo, kwa ile furaha yako haipo, hata kama upo na wewe au upo naye hapo, lakini ana mtoto fresh, mtoto sio kwako, lakini si upo naye vizuri. Sasa hayupo na ana mtoto, kwa hiyo ni maumivu twice, ni unaumia mara mbili zaidi. Kwa hiyo ikafika mahali nikawa simfuatilii tena, nikaona tu let her go, kwamba labda sio wa kwangu tena, umeona. Kwa hiyo nikaamua hivyo. Na
Yeah, kama ulivyomsikia mshikaji anasema baada ya hapo, baada ya kusikia na mtoto ko aliamua kuachana naye ili aendelee na maisha mengine.
Labda kwa kumalizia kwa mshikaji hapo nataka kufahamu. Kwa hiyo mpaka baada ya pale na maisha ambayo umepitia hayo na magumu ambayo umepitia, sasa hivi ulitafuta mtu mwingine?
Kwa sasa hivi magumashi tu, wasumbufu sana hawa wana.
Kwa unaye?
Kwa sasa hivi ninaye, kwa sasa hivi ninaye
Sasa labda kuna tofauti yote na yule wa kwanza na wa sasa hivi?
sana sana, wana utofauti mkubwa mno.
Wa sasa hivi na wa zamani, yupi the best ambaye unamuona kweli sasa hivi nini moto au?
Wa zamani ni mzuri tu, ni mzuri tu. Alikuwa na sura nzuri, ni mzuri na ana roho nzuri na ni mtu ambaye alikuwa anajali sana, alikuwa ananifurahisha, umeona. Kwa hiyo yuko tofauti na sasa hivi, labda leo mzinguane, kesho muelewane, mara umemfuma na huyu. Kwa hiyo yani moves zimekuwa nyingi, yani sasa unashindwa kuplay smart.
So unapomfuma na mtu mwingine unavumilia?
Sasa siwezi kumfanya kitu kwa sasa, ibidi sasa nizoee hizi situation. Kwa sababu gani? Sasa utamfanyaje? Ukimpiga mtoto wa watu ana matatizo yake, labda ana kifafa akafa hapo, unaenda jela, utakuwa na mapenzi tena jela?
So unavumilia, uko naye na maisha yanasonga.
Sipo naye. Kwa hiyo ni mtu ambaye anakaa mbali kidogo na mimi. Sipendi kukaa na mtu ambaye bado sijamuelewa vizuri.
So lakini mahusiano yapo mpaka sasa hivi.
Yapo.
Ya big up sana mshikaji wetu, na mtazamaji wa MURO TV amejifunza kitu na amesikia kitu kuhusiana na masuala ya mahusiano. So relationship nafikiri katika maisha ya kawaida ndo inatamba mpaka sasa hivi. Kama unavyojua vijana wengi sana ambao tunakuwa tunajiingiza sana kwenye swala la mahusiano. Lakini tunapoingia kwenye swala la mahusiano kuna watu wanatuzingua, wenzetu wanatuzingua. Ya kwa hiyo unapokuzingua ndio hivyo, wakati mwingine unapata wakati mgumu kwa sababu ulikuwa huko tayari kumpoteza, lakini no way out, unakubali unampoteza. Kama mshikaji alivyosema, alikubali akaamua kupoteza kwa sababu tayari ishatokea na amejitahidi kumrudisha lakini imeshindikana. Kwa hiyo wewe ambao unakutana na mambo kama hayo usifikiri ni wewe peke yako, kuna wengine wanapitia mambo magumu zaidi ya hayo, lakini wengine wanakutana na magumu ambayo yamesababishwa na magumu, lakini kuna wengine ambao wanakutana na magumu ambayo yamesababishwa na madogo. Mfano kama mshikaji hapa, issue ya picha ambazo amezikuta kwenye simu yake pamoja na message ilikuwa ni kitu kidogo sana kwa mwanamke kumuelewa. So lakini ikawa ni kitu kidogo kikasababisha kitu kikubwa, mwisho wa siku wakatengana na maisha yakaendelea. Mwisho wa siku akasikia msichana mwenyewe tayari ana mtoto, so akaamua ku give up. Leo anasema yuko na mtu mwingine, lakini hajamuelewa kama mtu yule wa zamani. So wewe mtazamaji wa MURO TV, hapo unatakiwa ujifunze kitu kwa sababu haya ndio maisha ambayo tunaishi sisi vijana. So naenda kumalizia kwa mshikaji hapa. Bana, mimi nataka kufahamu labda maisha yako mpaka sasa hivi kutokana na hizo familia na nini na nini, sasa hizi maisha yako sasa hizi yanaenda vipi?
Mimi namshukuru Mungu. Maisha yangu sasa hivi yanaendelea vizuri kwa sababu unajua tunapokuwa na mambo yanabadilika. Si unajua unapokuwa mambo yanabadilika, kwa hiyo unakuwa una focus katika vitu vingine, lakini katika swala la mahusiano kwa upande wa familia, familia bado zipo pamoja tu, zinaendelea kuzungumza pamoja, lakini mimi namshukuru Mungu mambo yangu yanaenda safi tu.
Bwana
Ya, ile ni hilo swala lipo wazi.
big up sana mshikaji. Kama ulivyosikia mtazamaji wa MURO TV, usifikiri kama wewe ni yatima au wewe ni mtu ambaye labda una mzazi mmoja au unaona familia zako zina kwalo na zinafanyia zinagombana, lakini unaweza kuwa si wewe mwenyewe sehemu ya kuzikunganisha zile familia. Lakini pia usifikiri uko peke yako, maana kuna watu wengine ambao wamepitia magumu, lakini mwisho wa siku wametoboa, wamefikia hatua hii hapa. Kama mshikaji mpaka sasa hivi yuko chuo, anaendelea kutusua nini, anaendelea kufanya mambo yake mazuri, mwisho wa siku atafikia malengo yake. Sasa wewe ambaye hujafikia malengo yako, lakini unaona familia yako bado kuna mgogoro, muamini Mungu na uwe na imani, lakini pia lazima na wewe ustruggle kwa ajili ya kufikia malengo yako. Usikae ukatulia mgogoro ya familia ikawa sehemu ya wewe kurudisha nyuma. Achana mambo kama hayo. Niko na washikaji na nimepiga nao siku mbili tatu na umejifunza kupitia kwao. Labda tumalizie tu kwa wao washikaji, watatuambia swali langu la mwisho kwao. Labda mwanangu wewe hapo, labda kwa duniani, labda tusizungumzie duniani au tuchukulie tu nchini kwetu, labda Tanzania, ni mtu gani ambao unaminspire? Yaani mtu gani ambao unampenda yani? Yaani anaweza kawa labda unasema kwamba huyu mtu nampenda kwa vyovyote, awe mchungaji, awe msanii, labda awe mwalimu au nani, unamkubali mtu gani
Mtu ambaye namkubali sana kwa hapa Bongo, kwa Tanzania, mimi na Diamond ananiinspire sana kwa namna anavyo switch kimuziki.
Tanzania? Yes bana, kama ulivyo mshikaji, umemsikia mshikaji anasema kwamba yeye kwa Bongo hapa ana inspire Diamond, au sio? Labda anaenda kwa mshikaji. Mimi sijazungumzia, nimesema vitu vyote, sio lazima mziki na nini na nini. Inawezekana kuna mtu unamkubali, wewe unamkubali kwa maisha yetu ya Tanzania.
Kwa upande wangu mimi hapa mtu ambaye namkubali Namkubali Mo Dewji kwa sababu yule jamaa ni sijui nimzungumzieje, kwa sababu yani kwanza cha kwanza anajulikana ni tajiri au vipi? Hasa tajiri anatoa ajira, si unajua? Kwa hiyo yani katika moja na mbili, yule jamaa anani inspire sana, yani so poa yani.
Bwana, kama ulivyomsikia jamaa anamkubali Mo Dewji ambayo ni mdhamini wa timu au klabu ya Simba ya Tanzania. So kama ulivyosikia washikaji, huyu anamkubali Diamond, huyu anamkubali Mo Dewji ambayo ni mdhamini wa klabu ya Simba. So big up sana kwa washikaji ambao nilikuwa nao, nimepiga story mbili tatu, na wewe mtazamaji wa MURO TV umejifunza kitu kutoka kwa washikaji. So endelea kufuatilia MURO TV, usisahau kusubscribe then na kushare kwa watu wengine. Labda niwape nafasi tu ya mwisho, labda mnaambiaje watazamaji wa MURO TV kuhusiana na MURO TV?
Bana, mi nataka niwaambie kwamba vipindi vyote hivi ambavyo vinarushwa bana, mvifuatilie na ili muweze kujifunza vitu vingine vizuri, kwa sababu huwezi kukaa na idea yako wewe mwenyewe, lazima uwe na idea za watu wengi, lazima muwe na interactions. Hata kama mkutani, lakini mitandao inatukutanisha, imetufanya imekuwa kijiji kimoja. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ukiingia kule ukafanya kusubscribe, ukaangalia, ukalike, ukacomment, ni kitu kizuri pia. Bana, shukran sana.
Yeah, big up sana mshikaji.
Mimi kwa upande wangu mimi hapa na shauri tu vijana wenzangu nini tuangalie sana chaneli yetu yani, na tuipende yani, kwa sababu kuna vitu vingi. So hivi tu na vingine vinakuja vingi zaidi ya hivi yani.
Asante sana washikaji. Hivyo ndio tunavyomaliza na kipindi chetu cha maisha yangu na magumu niliyopitia. Naitwa Felix, ni mtangazaji wa MURO TV. So endelea kufuatia vipindi vyetu ambavyo vitaendelea, na tulishakwambia kwamba tutapita chuo hadi chuo na mitaa hadi mitaa kwa ajili ya kupata stori kibao za washikaji kibao ambazo labda wao wanazo na tunahitaji kuwaelimisha watu wengine. Asante. Behind the camera naitwa Danizo Kraski kutoka pande za UDOM. Asante.